Pendeza Warumi. Anajibu kati ya changamoto ambazo Warumi wanazipitia. Hakika kuwa Paulo hakupata nafasi ya kurudi tena kuitembelea Rumi baada ya kuwapa mafundisho, imani, kuwabatiza na kuwaachia jumuiya ndogo Warumi. Hakuwa na nafasi hiyo kutokana na muda wake, lakini na uhitaji wa sehemu zingine ambazo kwa hakika walihitaji sana kupata imani, neno la Mungu liingie huko. Na ndiyo maana Paulo akitambua wazi kuwa ana wajibu wa kujua kuwa Warumi wanaendeleaje na wanakuwaje, aliwatuma wafuasi wake kuulizia hali inavyoendelea. Kwa changamoto waliokuwa nayo Warumi, walikuwa na changamoto ya unafiki uliwatawala sana. Sasa Paulo anaandika barua na anawaambia kuwa pendo lenu lisiwe na unafiki wowote, jambo baya lisifanywe kuwa jema, chukieni kila lililo baya, chukieni wote, kila lililo jema basi lipendeni wote, na hilo mlibebe na mlihubiri. Watembeleeni watu wenye shida na mahangaiko, muwafariji, lakini wakaribisheni wageni, wapeni vile ambavyo mnavyo ninyi, kuleni pamoja nao. Huu ndio uhalisia, ndio ukweli, ndio imani. Lakini pia kwa Marita wakasha wote na wageni wote ambao tumealikwa katika siku hii, tuchukie unafiki, kwa sababu katika nyakati zetu pia unafiki upo, unatawala, unaenda. Watu wa ndumila kuwili wengi leo akija huku anasema hiki, huku anasema kingine. Hiyo sio alama inayomtambulisha Mkatoliki. Hiyo sio alama ambayo Mkatoliki anapaswa kuibeba. Undumila kuwili haufai katika maisha ya imani. Tuuchukie unafiki. Lililo jema tulipende, tulihubiri, tuliishi katika maisha yetu. Baya tulikatae, na sio tu sisi, lakini tuwasaidie wengine pia kulikataa hilo baya, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Na wala tusibaki tu kusema shauri lake, ni shauri.